Esha Buheti ameamua kuwatolea uvivu Kusah na aliyekuwa mpenzi wake Ruby. Sasa unafahamu ujumbe ambao Ruby aliuandika siku chache zilizopita, na tuliweka hiyo story hapa kuhusiana na mateso ambayo amekuwa akipewa na Kusah, na akasema kwamba amekuwa akipigwa na vitu vingine kama hivyo, na kuna muda anasema alipojaribu kumsaidia Kusah kwa kumsogeza ama kumuunganisha na wasanii ambao wako vizuri na wanafanya vizuri kwenye game, basi ilikuwa inageuka na kuonekana kama yeye anatembea na hao wasanii, na akawataja Diamond pamoja na Jux, au vipi? Sasa Esha Buheti ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha ya Kusah alafu akaandika, jiandae na kuita mara moja tu, nauliza tena ni kiki au popote ulipojisalimisha tu Kusah. Mlinisumbua sana kwenye mimba ya Alia, sasa nakutafuta, namba yangu unayo. Baada ya kumalizana na wale wa kindegendege, sasa nakuja kwako. Sasa hawa wa kindegendege ni EBITOKE pamoja na Yusuf Mlela. Unafahamu na tumeshafanya naye interview hapa. Esha Buheti alizungumza mengi sana kuhusiana na Yusuf Mlela pamoja na EBITOKE. So kumbe anafahamiana vizuri sana na Ruby pamoja na Kusah, na anasema kwamba walimsumbua enzi za ujauzito wa Alia. Alia ndo mtoto wa Ruby ambaye amezaa na Kusah.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna ukaribu kati ya Esha Buheti, Kusah na Ruby. Na inaonekana kabisa kipindi cha ujauzito, labda katika harakati za kujifungua zile nini, alikuwa karibu kama dada au mtu wa kusaidia katika ile jambo. Na pengine yeye mpaka sasa hivi pia kama alivyoandika afahamu kama hii issue ya Ruby na Kusah ina ukweli au ni kiki. Lakini labda ningependa kuuliza kitu kimoja kwa Esha mwenyewe, kwa sababu kama wewe ni kama dada na pia kipindi cha ujauzito walikushirikisha na ukawasaidia kwenye shida. Inapotokea labda kutokuelewana kati ya Kusah na Ruby, japokuwa ni mambo ya siri, lakini lazima mmoja hapo anaweza kugusia kidogo, labda dada bwana, kuna 1 2 3. Na shangaa ni kwa nini Esha alikuwa afahamu kama kuna ugomvi kati ya Ruby na Kusah, pengine alifanya siri. Ndio maana pia anauliza ni kiki au ni kweli. Umeona? Na yeye anashangaa, asingependa kuona Ruby na Kusah wakizinguana, au maono yake ni kwamba hii jambo liwe ni kiki tu lisiwe la ukweli. Ndio maana ameamua kuachana live kupitia mtandao, na sasa hivi Esha amekuwa mshauri, na yeye mshauri yani anapita nao tu yani.
Esha sasa hivi ananyoka na wale wote ambao wanasumbua. And by the way, yeye anaongea na wale watu ambao ni washikaji zake wa karibu. Utaelewa alivyoelezea kuhusiana na Mlela, urafiki wake na nini, na hata ambapo ameandika kuhusiana na Ruby pamoja na Kusah, anasema kwamba walimsumbua enzi za ujauzito wa mtoto wao. So inawezekana aliplay part kubwa katika kuhakikisha Ruby anajifungua vizuri, kwa sababu unafahamu huyu ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa Ruby. Na kama hiyo haitoshi, Esha mwenyewe ana experience kwa sababu ana watoto, au vipi? So nadhani pengine atakuwa na mengi ya kuzungumza atakapokutana na huyo Kusah, lakini unafahamu Ruby aliweza kueleza kila kitu na kwamba hayuko tena na baba mzazi wa mtoto wake.
Na kwa msisitizo ameandika kwa herufi kubwa yani, ili kwamba kama ni ujumbe ufike vizuri, yani kama unasoma macho yako aone vizuri uweze kuona, yani kwa herufi kubwa kabisa ameandika.
Anyway, unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.